Umefika kwenye ibada ya leo kama mkao wa kuhudumiwa na Bwana. Leo tutahudumiwa zaidi, tutahudumiwa zaidi na Bwana kwa njia ya kumwabudu yeye zaidi. Lakini kabla hatujaenda pale, basi ningependa nikupe usia mchache ambao utakuandaa kwa ajili ya kukaribia nyuani mwa Bwana. Biblia inasema, ni nani atakayesimama katika mlima wa Bwana? Ni mtu yule mwenye mikono safi, moyo mweupe na asiyeinua nafsi yake kwa ubatili. Huyo ndiye atakayesimama katika mlima wa Bwana. Kumbuka kwamba Mungu anapenda kutuhudumia zaidi, na ili tuhudumiwe na yeye, basi hatuna budi kujiweka vizuri ili kutengeneza mazingira ya kuweza kuhudumiwa na yeye. Sasa nataka nigusie kitu kimoja ambacho kitakusaidia. Kwa hiyo nitagusia kwa habari ya vipawa, kwa habari ya vipawa. Ukisoma kwenye kitabu cha Warumi wa Efeso sura ya 4 mstari wa 8, kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 8 anasema hivi: hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Hebu sema, aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Biblia inasema alipopaa zake juu aliteka mateka, maana yake alichukua mateka, alafu akawapa wanadamu vipawa. Ukisoma kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 11, utaona hapa Mtume Petro anaongea neno zito kidogo. Anasema anayesema kitu maneno yake na yawe kama maneno ya Mungu. Anayesema kitu, basi yale maneno anayosema yawe kama maneno ya Mungu. Anayetumika anapaswa kutumika kwa nguvu anayojaliwa na Mungu, ili katika mambo yote Mungu atukuzwe kwa njia ya Yesu Kristo, ambaye utukufu na nguvu ni vyake milele na milele. Amina. Nirudie tena kusoma hili andiko. Anayesema kitu maneno yake yawe kama maneno ya Mungu. Anayetumika anapaswa kutumika kwa nguvu. Sasa nataka kuchukua hicho kimstari. Anayetumika anapaswa kutumika kwa nguvu anayojaliwa na Mungu. Hilo neno nguvu linamaanisha kipawa, linamaanisha kipawa, kwamba kila anayetumika atumike kwa kadri ya kipawa alicho nacho. Maana yake kile kipawa alicho nacho, basi atumie uwezo wake wote kwa ajili ya kumtukuza Mungu, ili kwamba utukufu na nguvu viwe kwake milele na milele. Sasa tumeona maandiko mawili, akawapa wanadamu vipawa, lakini tunaona Mtume Petro anasema kwamba anayetumika anapaswa kutumika kwa nguvu, yani kwa kipawa alichojaliwa na Mungu. Kwa hiyo kila mmoja wetu aliyoko hapa anacho kipawa. Tumekusanyika hapa kwenye nyumba hii watu mbalimbali, na kila mmoja ana kipawa alichopewa na Mungu. Sasa kipawa hicho unatakiwa ukitumie kwa kadri ya ulivyojaliwa na Mungu. Maana yake usikibane. Kama kipawa chako ni kuomba, omba kana kwamba hutaomba tena. Kama kipawa chako wewe ni kuimba, imba kana kwamba hautaimba tena. Kama kipawa chako wewe ni kucheza, basi cheza kana kwamba hutacheza tena. Kwa sababu kila mmoja amepewa kipawa na kila mmoja ana kipawa. Na tumepewa vipawa kwa ajili ya mambo mawili. Jambo la kwanza, tumepewa kipawa ili kwamba tumtukuze Mungu, au Mungu apokee utukufu kupitia vipawa tulivyopewa. Lakini cha pili, tumepewa vipawa ili tuwatumikie wengine, tuwasaidie wengine kwa vile vipawa tulivyopewa. Utaona hiyo Waefeso sura ya 4 mstari wa 8, anaongelea kwa habari ya vipawa. Ukiangalia pale chini utaona ametaja huduma kama nne ambazo ni vipawa vya uongozi. Kuna mtume, kuna nabii, kuna mwinjilisti, kuna mchungaji na kuna mwalimu. Hivi ni vipawa ambavyo Kristo alivitoa, vipawa vya uongozi ambavyo alivitoa. Kwa maana ya kwamba huyu aliyepewa kipawa cha kuwa mwalimu, kwanza anapofanya kazi yake ya ualimu kwa kuwafundisha wengine kuyajua mapenzi ya Mungu au njia za Bwana, afanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini pia awasaidie watu. Kwa hiyo kipawa ulichonacho kama hakiwezi kuwasaidia watu, basi hakina maana, kwa sababu kipawa tulichopewa ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu, lakini pia kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu. Na unaona sasa kwamba ukishindwa kutumia kile ulichopewa na Mungu, basi Mungu anaweza kutumia yeyote ili aweze kutimiza makusudi yake. Vipawa tulivyopewa ni kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu, lakini pia kuwasaidia wengine. Acha nikwambie nia ya Kristo au nia ya Mungu siku zote. Nia ya Mungu tangu mwanzo alipoumba dunia, aliumba dunia ili kwamba pawe mahala pazuri pa kumfaa mwanadamu kwa muda, wakati anatimiza majukumu yake akiwa hapa duniani. Na ili hapa duniani sasa paweze kuwa vile Mungu alivyokuwa amekusudia sawasawa na nia yake, aliamua kutoa vipawa. Sasa kila kipawa kilichoko ndani yangu mimi, maana yake lazima kitimize ile nia ya Kristo. Utaona kwa mfano ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 2 na ule mstari wa 35. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 35. Anasema hivi: nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyonayo katika moyo wangu na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya masihi wangu milele. Nirudie tena kusoma Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 35. Nami nitajiinulia kuhani mwaminifu. Hebu sema kuhani mwaminifu. Sasa neno kuhani kwenye Agano la Kale ilikuwa ni mtu anateuliwa, au walikuwa wanatoka kwenye kabila moja linaitwa kabila la Walawi, ambao Mungu alikuwa amelitenga hilo kabila kutokea hapo watoke makuhani au Walawi au watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye Agano Jipya ni tofauti kidogo.
Kwenye Agano la Kale ilikuwa kuna kabila limetengwa linaitwa kabila la Lawi, ambako ndiko ametoka Musa, ametoka Haruni na makuhani wote ambao walikuja kutokea walitokea humo. Ilikuwa hakuna ruhusa kabisa mtu wa kabila jingine kama Yuda kuwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utashangaa, pamoja na kwamba ilikuwepo sheria hiyo, utaona kwa Daudi mfalme aliyetawala Israeli muda mrefu na kwa ushindi mkubwa sana, utaona alikuwa na kofia kama tatu. Kofia ya kwanza alipakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli, maana yake ni mtawala anayeongoza watu wa Mungu. Lakini kofia ya pili alikuwa yeye ni kuhani, na tunaona kuthibitisha hilo wakati amerudi kupigana vita, akaja kwenye mji wake unaitwa Sirgari, akakuta umechomwa moto, na akalazimika afate mateka awarudishe watu wake. Maandiko yanasema alimuomba mtu wa karibu yake amletee naivela. Naivela ni vazi ambalo lilikuwa halivaliwi na mtu yeyote isipokuwa huyo mtu ni kuhani, na amepakwa mafuta na amechaguliwa na ametangazwa kwamba ni kuhani, ndiye alikuwa anavaa naivela. Lakini tunamuona Daudi ambaye ametoka kwenye kabila la Yuda anavaa naivela na anamuuliza Bwana kwa habari ya kuwafuatilia watu wake ambao walikuwa wametekwa mateka, na tunaona Mungu akakubali maombi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kuonyesha kwamba kuna wakati mwingine unaweza kumzani mtu au unaweza kumpima mtu ukasema, mbona huyu sio Mlawi, mbona sio kabila la Lawi, hawezi kuwa kuhani. Unakosea sana. Kwenye Agano Jipya sasa imekuwa vice versa. Kila mtu yeyote aliyempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake amefanyika kuwa kuhani wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura ya 5, ukisoma mstari wa 8, wa 9 mpaka wa 10, anasema kwa damu yake alinunulia Mungu watu wa kila kabila, cha kwanza lugha, cha pili taifa, cha tatu na jamaa. Maana yake hapo tunaona kuna vitu vinne. Kwanza amenunua watu wa kila kabila, ina maana na kabila lako limo mule ndani. Wewe sio Mlawi, lakini kuna damu ambayo imefanyika wewe ununuliwe. Maana yake uqualify kuingia kwenye baraka ambayo Mungu ameikusudia kwa kila kiumbe au kwa kila mwanadamu ambaye ameamua kwenda chini ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Hebu sema msalaba ndiyo asili yetu, kwa sababu kupitia hapo tumepata wokovu, tumepata msamaha. Na ndiyo maana maandiko yanasema waziwazi kwamba msalaba kwa hao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu za Mungu. Na kama uko tayari kuokolewa, basi lazima ujue uko msalaba ambao unahusika na wokovu wa ndoa yako, wokovu wa familia yako, wokovu wa taifa lako, wokovu ya yale unayoyategemea. Na leo tegemea wokovu katika jina la Yesu, maana uko msalaba ambao tayari ni tumaini letu na ndio ushindi wetu. Kwa hiyo akamnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa na kila taifa, alafu akawafanya, hebu sema akawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanatawala. Maana yake tayari tumefanywa sisi kuwa makuhani, na kazi mojawapo ya kuhani ni kutoa kipawa cha dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi mojawapo ya kipawa kwenye Agano la Kale ilikuwa ni kutoa kipawa, kwa maana ya kwamba kuhudumu mbele za Bwana kwa ajili ya watu.
Tumekuja hapa tuhudumu mbele za Bwana, na utakapohudumu mbele za Bwana, Mungu ataanza kukuhudumia, ataanza kuhudumia familia yako, ataanza kuhudumia wanao, atahudumia kazi za mikono yako. Kwa nini unatumika mbele za Bwana? Unapomtumikia Bwana anakuheshimu, unapomtumikia Bwana anaachilia nguvu kwenye maisha yako na anakuokoa na adui zako. Na ndio maana wote waliomtumikia Bwana, maandiko yanasema utamtumikia Bwana Mungu wako, naye atabariki chakula chako, atabariki maji yako, atabariki uingiapo na utokapo. Hakutakuwa mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa, na umri wa siku zako atauongeza. Ni maombi yangu Bwana, unapomtumikia leo kwa kumwimbia, kwa kumchezea, kwa kumsifu, kwa kumwabudu, nasema abariki chakula chako, abariki maji yako, abariki uzao wa tumbo lako. Asitokee yeyote katikati yetu aliyetasa. Utasa sio lazima tu kuzaa watoto wa kawaida, lakini utasa kwenye biashara usitokee kwako, utasa kwenye huduma yako usitokee kwako. Naondoa utasa, ile huduma ambayo haizai, naondoa utasa kwenye huduma yako ianze kuzaa kwa jina la Yesu. Mataifa wakufahamu, kabila za watu wakujue, na ufike mbali mpaka miisho ya dunia kwa jina la Yesu. Mtu mmoja piga kelele kwa nguvu sana ukisema mimi ndio mlengwa na niko tayari kwa ajili ya saa ambayo Bwana ameikusudia. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapotumika mbele za Bwana, kwa hiyo kipawa, kazi mojawapo ya kuhani ni kutoa kipawa, maana yake ni kuhudumu. Makuhani walikuwa wanatoa majivu kwenye madhabahu ya Bwana. Makuhani walikuwa wanachochea kuni kwenye madhabahu ya Bwana. Makuhani walikuwa wanahakikisha moto hauzimi kwenye madhabahu. Nawe ni kuhani wa Bwana, hakikisha moto wa uamsho hauzimi kwenye moyo wako. Hakikisha moto wa biashara hauzimi kwenye kazi yako. Hakikisha moto wa Roho Mtakatifu, na leo tunauwasha tena moto wa Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema kukatokea ghafla ndimi zilizogawanyika zikamkalia kila mmoja wao, na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya kwa kadri Roho alivyowajalia. Leo tutajaliwa na Roho Bwana, kila mmoja aabudu kwa kadri Roho Bwana atakavyomjalia, kila mmoja aimbe kwa kadri Roho Bwana alivyomjalia, kila mmoja ajiachilie mbele za Bwana kwa kadri Roho Bwana atakavyomjalia. Wa kulala chini tutalala chini, wa kupiga kelele tutapiga kelele, wa kuinua shangwe na sauti zetu mbele za Bwana. Manake Roho Bwana akija juu yetu, ishara mojawapo anasema zikamkalia kila mmoja wao ndimi za moto zilizogawanyika. Manake Petro alikuwa na moto wake, manake Marko alikuwa na moto wake, manake Simeoni alikuwa na moto wake. Leo ondoka na moto wako, na huo moto usizime, utautembea nao siku 365. Manake kuanzia day 1 moto utaendelea kuwaka. Nasema mwezi wa kwanza wote unatembea na moto, mwezi wa pili wote utatembea na moto, mwezi wa tatu wote utatembea na moto, mwezi wa nne wote utatembea na moto, mwezi wa tano wote utatembea na moto, mwezi wa sita wote utatembea na moto, mwezi wa saba utatembea na moto, mwezi wa nane utatembea na moto, mwezi wa tisa utatembea na moto, mwezi wa 10 utatembea na moto, mwezi wa 11 nasema utatembea na moto, mwezi wa 12 tarehe 31 tutakutana hapa, kila mmoja akieleza matendo makuu aliyoyafanya Bwana. Petro baada ya kuwa amepokea moto alitoka akaanza kuwahubiria na akaokolewa watu zaidi ya 3,000 wakamjua Bwana, viwete wakatembea, vipofu wakaona, mabubu wakazungumza, wafu wakafufuka, na hata kivuli cha Petro kikaanza kuponya, hata handkerchief za mitume zikaanza kutenda. Maandiko yanasema Mungu akatenda ishara za kupita kawaida kwa mikono ya Paulo. Nasema ishara zikatokee, nasema ishara zikaanza kutokea Januari, ishara ambazo zitakupeleka kule unono wa nchi, ishara ambazo zitakutofautisha na wenyeji wa nchi Unafunguliwa, ambao ukurasa huu ni mpya kabisa. Manake utakapotokeza mbele za waliokuzoea utakuwa mpya, sio yule waliokuzoea, sio yule ambao alikuwa anasema maybe. Unatokeza mtu tofauti. Biblia, maandiko yanasema wakati Daudi hajapakwa mafuta bado, ujumbe ulikuja kwa mzee Yese, ambao ujumbe huo ulitumwa na mtumishi wa Bwana anaitwa Samueli. Akamwambia mzee Yese, leta watoto wako wote, maana leo nataka nitoe dhabihu kwa Bwana. Maandiko yanasema ndipo mzee Yese akamwita Shama, akamwita Eliabu, akamwita na mwingine na mwingine na mwingine, akawaita na wazee majirani zao, lakini wakamsahau kijana mmoja anaitwa Daudi, kwa sababu Daudi alikuwa hana sifa za kibinadamu, alikuwa hana appearance ya kuwa mtu anaweza kusogea mbele ya meza. Na ndiyo maana Daudi akasema, Mungu anasema hivi, anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Andaa meza, andaa meza. Alipata ufunuo hapo, akaona kuna meza imeandaliwa, watu hawakula dhabihu mpaka Daudi akafika kwanza. Nasema watu hawatakula, watu hawatainuliwa, watu hawatakwenda mpaka wewe kwanza wakukubali kwa jina la Yesu. Haya ni majira yako ya kwenda kukubalika. Wakikubali wewe, baraka za Bwana zitaanza kuja juu yao. Hebu sema amen. Sikiza nikwambie kidogo, kuna wakati mwingine unaishi maisha ya dhiki na ya taabu kwa kutaka mwenyewe. Unajua kwa nini? Umemwacha aliyebarikiwa, umempuuza aliyebarikiwa, umemfuta, umemwekea X kwa namna unavyomuona hata vaa yake tu haifananii, unavyomuona hata namna viatu vyake vilivyo havifananii, unapomuona hata namna anavyoangalia unahisi huyu anaangalia haiko sawasawa, sio sawasawa, lakini kumbe yule yule ambao unahisi haiko sawasawa ndiye chaguo la Bwana. Kuna chaguo la wanadamu na kuna chaguo la Bwana. Sauli alikuwa chaguo la wanadamu kuwa mfalme wa Israeli, lakini Daudi alikuwa chaguo la Mungu kuwa mfalme wa Israeli. Leo kubali uwe chaguo la Mungu, kataa kuwa chaguo la wanadamu. Hata kama wanadamu hawajakupa heshima, achana nao. Hawajakupa hadhi, achana nao. Nasema saa yako inakuja, Mungu atakuteua na atakushika mkono, atakupeleka kwenye nafasi, kwenye nafasi, kwenye nafasi aliyokuandalia hata kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Nataka nikwambie, no matter ugumu na upinzani umekuwa mkubwa kiasi gani. Nilikwambia Januari 1, nikakwambia kwamba kuna wakati ambao upinzani unakuwa mkali sana. Haimaanishi upinzani kuwa mkali hautakuwa malkia au hautakuwa mke wa mfalme. Esther alikutana upinzani mkubwa sana, alikutana upinzani mkali sana, lakini saa yake ilipofika ya yeye kuwa badala ya Vashti alikuwa kwa jina la Yesu. Nami nakutamkia utakuwa, nasema utakuwa, no matter wachawi wameloga, nasema utakuwa, no matter wameenda kuzikia, nasema utakuwa, no matter wamesema nini, lakini utakuwa. Mwambie mwenzako nitakuwa. Mgeukie, mwangalie usoni, mwambie una habari, nitakuwa vile Mungu anavyotaka niwe, sivyo wanadamu wanavyotaka wawe. Kuna wanadamu wanaomba usiku na mchana uwe wanavyotaka. Nasema hautakuwa kama wanadamu wanavyotaka, kwa sababu kuna moto mwingine leo unawekewa juu yako. Nasema kuna moto mwingine leo unaupokea, na hakika yako Mungu anakwenda kuyasafisha maisha yako, anatengeneza maisha yako, anakuweka vile atakavyo. Haleluya, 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 haleluya. Lazima ujue kwamba kuna saa na kuna majira Mungu anawainua watu wake, lakini sio rahisi. Na wakati huo huo kuzimu nayo inainua watu wake. Kwa hiyo unapoona kuna watu Mungu anawainua, Uwe na uhakika kuzimu nao inainua watu wake wawe kopi yako, ili kwamba wewe ukose sifa, lakini hawajajua. Wakati Roho Bwana alishuka juu ya mitume 12, maandiko yanasema alikuwepo mwanafunzi mmoja mwoga sana, anaitwa Petro. Petro alikuwa mwoga, hawezi kumshuhudia Kristo, lakini alipojaa nguvu alisimama mbele za wanaume na wanawake akawapiga gospel. Maandiko yanasema wale watu wenyewe wakasema, tutendeje ndugu zetu? Tuambie cha kufanya. Maana yake kama ni kukorogeka, wamekorogeka, wamekuwa rojorojo. Kuna wakati kwa kutumia akili zetu, uzoefu wetu, elimu yetu ya theolojia, huwezi kumconvince mtu akaokoka. Huwezi kumconvince. Eti unajua mimi acha nisome theolojia, niwe najua historia ya Biblia, najua, jua ujuavyo, lakini hutawashawishi kwa sababu ya historia yao. Paulo alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa ana PhD ya sheria, na Stefano alikuwa amejaa roho na hekima. Lakini maandiko yanasema waziwazi, huyu Sauli ambaye alikuja kuitwa Paulo baadaye alianza kuwakamata watu wa Injili, lakini Roho wa Bwana alipochukua nafasi, yule aliyekuwa na elimu yake aliziweka mfukoni, alafu Roho Mtakatifu akaanza kuoperate. Nina ujumbe kwa ajili yako. Mwachie Roho Mtakatifu aoperate. Mruhusu Roho Mtakatifu aongoze maisha yako. Ndiyo maana mwana Yesu ni Mungu, lakini alihitaji Roho wa Bwana amuongoze. Yesu ni Mungu, Roho wa Bwana wa nini atuachie sisi tulio wanadamu, tuliozaliwa kwa namna ya kawaida? Lakini tunaona haikuwa hivyo, lakini Roho wa Bwana akamuongoza mpaka nyikani ili ajaribiwe. Maandiko yanasema ile siku anaanza akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta nini? Niwahubiri maskini habari njema. Maana kuna vitu sitafanya kama sina upako wa Roho Mtakatifu. Kuna biashara haitaenda kama huna upako wa biashara. Leo pokea upako kwa jina la Yesu. Nasema leo pokea upako kwa jina la Yesu na ujiweke sawa, maanake leo Mungu atakufanya kazi. Haleluya. Hebu naomba usimame kidogo, naomba usimame kidogo pale ulipokaa. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale, atawale, atawale tu, mwambie Yesu atawale, atawale, atawale tu, mwambie Yesu atawale. Yes, Lord.
Mwambie, we need you Jesus, I need you Jesus, I need you Holy Spirit, I need your power, I need your favor, I need your anointing. Leporamashatababa, periamandoroboshata. We need the Holy Spirit, we need you, we need you, we need you. Rekapayamandorobo. We glorify, we glorify you, we glorify you, we give you honor, we give you praise, we give you glory in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus, by blood of Jesus, by blood of Jesus. Hebu itie damu ya Yesu itangulie mbele yako, itie damu ya Yesu ije juu ya maisha yako, itie damu ya Yesu. Yeah, atmosphere, tengeneza atmosphere, tengeneza atmosphere ya mguso, mguso wako, mguso wako, mguso wako, mguso wako. Tuguse leo Bwana, tuguse leo Bwana, tuguse leo, tuguse Roho Mtakatifu, tuguse mioyo yetu, gusa akili zetu, gusa maisha yetu, gusa uchumi wetu, gusa uchumi wetu. Mwambie aguse afya yako, mwambie aguse uchumi wako, mwambie aguse huduma yako, mwambie aguse moyo wako, mwambie aguse mwili wako. Rekapayamandorobo periamana mama shetero rekapayamandorobo shata erakapayamandorobo. Tuguse leo, tuguse leo, tuguse leo, tuguse leo. Patie Bwana sauti yako. Rikapayamandorobo eriamamama. Zewe unapofungua moyo wako ndivyo Mungu anakuhudumia. Zewe unapojiachilia kwa Bwana ndivyo unaruhusu Mungu nguvu nyingi aweze kukuhudumia. Hebu jiachilie mbele za Bwana, jiachilie, ruhusu mtembeo wake, ruhusu mtembeo wa Roho Mtakatifu, ruhusu mtembeo wa Roho Mtakatifu, ruhusu mtembeo ya presence yake. Tumekaa katika presence yako, tumekaa katika presence yako. Rekapayamandorobo, tumeketi katika uwepo wako, tumeketi katika uwepo wako, tumeketi katika uwepo wako, tumeketi Bwana kwenye uwepo wako, tuko katika uwepo wako. Tunakuhitaji Bwana. Rakaparebe, wingu likashuke, mbingu ikashuke, ituhudumie leo, mbingu ikashuke, ikatuhudumie leo, tuhudumiwe leo katika jina la Yesu. Malaika ni wajumbe waliotumwa na Mungu ili wawatumikie watakaorithi wokovu. Tuhudumie leo, tuhudumie leo Bwana Yesu. Rekapashata eliamandoroboshata erakapayamandere baba rerakapayamandoro erakapayamandere baba erakapayamandoroboshata rekapayamandoroboshata. Tunajiachilia mbele zako Mfalme, tunajiachilia mbele zako e Bwana, tunajiachilia kwako e Bwana. Rekapoyamandere mashata erakapayamandorobo. Hebu jiachilie mbele za Bwana sasa, achilia moyo wako, achilia vyote ulivyo navyo, mpe yeye. Kama kuna kitu cha thamani, yuko mwenye thamani hapa kuliko ulicho nacho. Kama una kitu cha thamani, tambua yuko mwenye thamani zaidi ya dhahabu, yuko mwenye thamani zaidi ya rubi, yuko mwenye thamani zaidi ya chochote ukiitacho dunia hii. Hebu jiachilie kwake. Atawale. Sarenda, sarenda, sarenda. Rekapa ya mandoro boshapa. Peria materia mashata. Rakapo ya mashata. I surrender you, Jesus. I surrender. I surrender. I surrender. I surrender. I surrender.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tunaingia kwenye kipindi. Nilikuwa natengeneza njia. Mimi nilikuwa Yohana Mbatizaji.
Amina. Amen.
Nilikuwa natengeneza njia.
Amen.
Unajua ujumbe wetu wa mwaka huu, tengeneza mapito yako ili ule unono wa nchi. Kwa nilikuwa natengeneza mapito ili kwamba uanze kula unono.
Amina. Oh yes. Oh yes.
Roho Mtakatifu anakwenda kumwaga unono.
Oh yes.
Anakwenda kuachilia kazi usiyoitegemea. Anakwenda kuachilia position ambayo hujawahi kuiwaza.
Amen.
Na leo tunaye mtumishi wa Bwana anaitwa Ashley Nassari. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ashley Nassari yuko ndani ya nyumba.
Amen.
Nasema Ashley Nassari yuko ndani ya nyumba.
Amen.
Na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo amempaka mafuta asubuhi ya leo.
Oh yes.
Mafuta ya maabudu yako juu yake.
Yes.
Mafuta ya kumuinua mfalme wa wafalme, kumuinua Bwana wa mabwana yako juu yake.
Yes, Lord. Amen.
Unaona, kumbe huwezi kufanya kitu bila kupakwa mafuta. Yohana alipakwa mafuta tangia akiwa tumboni ili amtangulie Mwokozi. Ashley amepakwa mafuta na Bwana ili amtukuze yeye, na leo atatuhudumia. Hebu makofi ya shangwe na vigelegele. Ongeza makofi kwa Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Mungu awabariki watu wote. Bwana Yesu asifiwe.